Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu popote pale mlipo. Hiki ndicho kiwanja cha kanisa takatifu la Mungu hapa Mbinga, wilaya Mbinga, katika mkoa wa Ruvuma. Ni miongoni mwa tawi la Profeti Aston Adam Mbaya. Nipo hapa na mchungaji Geoffrey Kaputa ambaye ni msimamizi wa kanisa la Mungu hapa Tanzania. Karibu bwana mchungaji uweze.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Amina,
Na nalibariki sana jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
amina.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni neema iliyoje.
Ni neema.
Tumekuwa tukimwomba Mungu sana tupate eneo la kuabudia, lakini kwa msaada wake Mungu tumepata eneo kama mnavyoona.
Amina.
Mbele yangu hapa wako watumishi wa Mungu.
Samani lina ukubwa gani ile eneo?
Hili eneo lina ukubwa wa mita 32 32 kwa 30.
32 kwa 30.
Kwa hiyo ni eneo kubwa sana.
Amina.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa hii neema. Tunatoa pia shukrani zetu kwa mtu yeyote mahali popote alipo aliyechangia chochote kile ili kuwezesha ununuzi wa uwanja huu. Namshukuru Mungu sana sababu kuna baadhi wachache wamejitokeza, wametoa fedha zao. Mungu awabariki sana kwa kazi mlioifanya. Mungu awabariki sana kwa kazi mlioifanya. Kama mnavyoona ndo tunasafisha eneo kwa ajili ya kuanza ujenzi, kwa ajili ya kuanza ujenzi. Na hapa tuko mjini. Kiwanja kimepatikana maeneo ya mjini, sehemu ambayo inaitwa Mji Mwema, sehemu ambayo inaitwa Mji Mwema.
Maeneo ya mjini kabisa, Mji Mwema.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Wewe ambaye utaguswa kwa ajili ya kushiriki nasi katika ujenzi, kwa ajili ya kuchota baraka hizi, tunakukaribisha. Unaweza ukatuchangia chochote kile ambacho Mungu atakusaidia, ambacho utaguswa ili kuweza kufanikisha shughuli hii ya ujenzi. Najua kujenga kanisa la Mungu ni kweli linahitaji gharama, na kama mnavyoona washirika wangu ndo hao, bado kidogo uwezo wetu ni si mkubwa sana, lakini tunajituma kwa kila tunachokipata ili kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunakuomba popote pale ulipo, Mungu aliyekubariki wewe popote pale ulipo, tunakuomba uchangie chochote kile ili kuweza kufanikisha shughuli hii ya ujenzi ambao tunategemea ianze wakati wowote kuanzia sasa.
Amina.
Tunategemea ianze kwa chochote kile tutakachokipata, tutakuwa tunakiweka hapa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa takatifu la Mungu chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Tunawakaribisha sana. Mawasiliano yetu ni 0745743559.
Naomba ungerudia tena.
07
07 45 74 35 59 au 06
45 74 35 59 au 06 23
23 83 95 63.
83 95 63. Hiyo ndo namba ya WhatsApp. Narudia tena 06 23 83 95 63 mwisho.
06 23 83 95 63 mwisho.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina. Naona hapo watu wanaendelea na shughuli.
Ndio wanaendelea na shughuli. Sogea uone wanaendelea na usafi, na kama mnavyoona tumeshasafisha hili eneo, ni eneo kubwa sana zuri. Hapo hivi wanaendelea na shughuli kwa umoja wetu, kanisa takatifu la Mungu. Endelea kusogea kuonyesha washiriki wenzetu ambao wako popote pale duniani.
Samani mchungaji, naona hapa ninaona hizi bati chakavu,
Naam. Hizi bati chakavu nazoziona hizi tunakusudia tuanze kwanza kujenga hema kwa muda la kwanza kuabudia kama mnavyoona, kwanza kuabudia.
ndiyo ndiyo, hema kwa muda kwanza.
Ndio maana tumepata hizi bati, ni bati chakavu, lakini tunataka tukisimika tuanze kwanza kuabudia wakati tunasubiri ujenzi sasa ukamilike.
Wakati
Kama mnavyoziona bati zenyewe ndio hizi hapa, ndio hizi hapa, hizi hapa. Kwa hiyo tunasubiri ili tuweze kukamilisha, ndipo tutakapotoa hizi bati na kuweka bati zingine kwa msaada wa Mungu.
Bwana abariki sana. Naona kwa maelezo yako kuwa hiki kiwanja kimelipiwa tarehe 2 na leo ni tarehe 4 na spidi ndo hivi, kasi kubwa namna hii.
Ndio, ndio, ndio,
Pia naona limekuwa ni kundi dogo sana, hakika mkono wa Mungu umekuwa mkubwa sana.
Umekuwa mkubwa sana.
Kundi dogo sana kuweza kufanikisha zoezi la kiwanja hiki chenye thamani zaidi ya milioni 6.
Ndio.
Milioni 6 za Kitanzania. Shukrani sana mchungaji.
Milioni 7, milioni 7.
Milioni 7. Milioni 7 za Kitanzania. Na hawa ndio washiriki wenyewe wa kanisa. Na hapa maandalizi ya awali yanaanza kufanyika kwa ajili ya ujenzi.
Maandalizi ya awali yanafanyika kama mnavyoona. Kama mnavyoona tupo hapa.
Bwana asifiwe sana watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Hongereni sana na kazi ya Bwana. Karibuni. Naona mmejipanga kwa ajili ya kazi kubwa ya Bwana.
Tunataka baraka.
Amina, amina. Hongereni sana. Haya mchungaji, tunashukuru.
Asante.
Ongeza kutuaga tu.
Asante. Mimi nawaga tu kwa neno moja. Nikisema tu Mungu awabariki wote ambao mnashirikiana na sisi popote pale mlipo.
Amina.
Tunao watu wengi waamini wa kanisa takatifu la Mungu, wengine hatuabudu nao, lakini wanaamini utakatifu na wanaamini kusudi la Mungu ambalo Mungu analitaka katika kizazi hiki cha mwisho. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki na karibuni sana Mbinga, Mbinga mjini, mji mwema, ndio kiwanja chenyewe kipo Ruvuma, Tanzania.
Amina. Amina.
Tunawapenda.
Amina.
Amen.
Shalom.
Shalom.